Mtu kama, niongee tu kweli, mtu kama Baba Levo hataki kusikia mtu yoyote anakuwa na ukaribu na Diamond. Anajisikia vibaya.
Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Jipya ulokimbilia ni kufungua media, na media yenyewe iko pass kwa pass, kuna mtu katikati. Mpaka tuzungumze hivi.
Inasemekana kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz akisikia kwamba Rayvanny na Harmonize wana mpango wa kuachia ngoma, basi Diamond anakuwa na hofu ya kufanya chochote kwenye muziki wake.
Yaani katika msanii ambaye amfikirii msanii wa Tanzania ni Diamond Platnumz Simba. Amfikirii msanii wa Tanzania kabisa. Kaishavuka huko. Yaani kahama muda mrefu. Afu nilikwambia siku zile, ni kwamba Diamond sio level za hapa, ni basi tu. Sisi wabongo tunapenda kuchukulia watu poa. Ndio sababu.
Tunaona sasa hivi mwanamuziki Rayvanny pamoja na Harmonize wameungana, wanaachia ngoma za pamoja kama Sensema limetoka.
Swali lako zuri sana la Rayvanny, shika 50. Endelea kuzungumza.
Rayvanny na Harmonize vijana wameungana na wote wamenolewa na mwanamuziki Diamond Platnumz. Natamani kufahamu kitu kimoja. Ulipata picha gani baada ya Rayvanny kumconvince Harmonize kwamba tufanye kazi pamoja kama Sensema kama ilivyotoka vile?
Mimi nahisi hawana makosa. Kikubwa wanafata nyayo za baba yao Diamond Platnumz Simba, maisha mengine yanaendelea. Diamond hana shida na mtu. Watu ndio wana shida na Diamond. Rayvanny hana shida na Diamond. Sherewa. Na wala Diamond ana muda wa kuzungumzia sijui huyu na huyu wameungana, labda hana hiyo. Anasema vijana wangu wanapoungana mimi nafurahi. Watoe ngoma, waachie magoma, ndio jambo la msingi. Kwa kama wameachia ngoma, waachie na nyingine tena.
Nyingine tena itoke.
Watoe, kwa sababu Diamond katoa ngoma sio ya Tanzania. Ametoa wimbo wa taifa wa dunia.
Ngoma gani hiyo?
Ko ma sa va. Koma sava. Aya sava. Sava sava. Aya sava. Nginja nginja nginja. Nginja nginja nginja. Kamata. Koma sava. Ndio maana uliona shobo za Chris Brown. Alafu ni msaulifu sana.
Huko tutafika H Baba, hebu niache kidogo. Tutafika huko. Najua. Baada ya Rayvanny na Harmonize kuachia Sensema, bwana, maoni yakawa ni mengi kwamba vijana sasa hivi ndio wanakwenda kumuzima kabisa mwanamuziki Diamond Platnumz. Haya maoni ya H Baba ulionaje?
Moto wa njiti ya kiberiti inadumu? Moto wa njiti ya kiberiti unadumu?
Maana kwamba muunganiko wa Rayvanny na Harmonize
Fikiria, sababu kile kiberiti ndio kinawasha moto.
Beriti.
Ndio kinawasha moto. Kwa wao wamewasha moto mzuri, lakini baba yao ndio moto mwenyewe. Wewe unawasha moto alafu baba yako ndio moto mwenyewe. Kwa wale hawana shida. Mimi nafurahi sana kuona Rayvanny anachokifanya, Harmonize anachokifanya. Mimi nafurahi kuona wanachokifanya. Ni kitu kizuri. Lakini si kushindana na mtu ambaye kakuzidi kila kitu. Yaani ogopa mtu kakuzidi paka dhambi. Unashindana naye nini?
Aliyekuwa bosi wao amewazidi kila kitu.
Ndugu yangu, vitu vingine sio vya kuzungumza jamani. Tu tunaangalia. Ndio maana mimi napenda harakati za Rayvanny anazozifanya. Chini kwa chini, na harakati zake ni kubwa. Lakini nyinyi naombeni mumshauri vizuri Harmonize. Msiwe mnamngonga. Harmonize kashuka. Anatakiwa afate. Yani unajua kuna muda basi sikiliza hata maoni ya watu. Usipuuze maoni ya watu. Level aliyofikia Rayvanny, Harmonize alikuwa anatakiwa kuifikia tokea mwaka juzi. Lakini sababu ndio hiyo kwamba anafanyaje fanyaje ili aweze kufika, kwa sababu ana uwezo wa kufika, ila yeye mwenyewe anapoteza watu wa muhimu kwake kwenye maisha yake.
Maisha ni watu brother. Maisha ni watu, hata uwe na mali kiasi gani bila watu huwezi. Yule unayemdharau wewe sio utakayeendelea kumdharau mpaka hatua ya mwisho. Atakuja kukusaidia wewe mwishoni, huwezi kumjua kwenye maisha yako. Asimdharau mtu. Aishi na watu vizuri.
Kwa hiyo Rayvanny na Harmonize kuna moja na dharau.
Ishi ni kuishi na watu vizuri. Ishi na watu vizuri. Bas, silaha ni kuishi na watu vizuri. Unamwona Diamond? Diamond anaishi na watu vizuri. Ndio maana hata anawaruhusu wao wakiaga, anawapa ruksa. Unataka kuondoka, anataka kuondoka, basi ruksa. Kajitafutie maisha yako, lipa ofisi, nenda. Jambo zuri. Sioni kama kuna tatizo. Kwa na Harmonize ajifunze. Unajua unapopitia darasa la Diamond inabidi uendelee kujifunza vitu vingi na uvifanye vitu vingi. Kwa mimi nimuombe tu aendelee kutimiza ndoto zake za kile ambacho alikiahidi kwenye maisha yake. Hatua alikuwa amesogea ni kubwa sana. Lakini angalia tu juzi tu kumposti tu H Baba, kumposti tu kampuni tayari. Hujaelewa nini? Kipindi kile niko Mwanza, alikuwa na kampuni hata moja. Unakumbuka H Baba alivyorudi tu, alivyotua tu ndo kasikia yale Masayona, mabenki, manini. Si tuna watu, usione hivi. Narudia, sisi tuna watu, sio mpaka tukae mbele, tuna watu. Unajua Wasukuma wako wangapi? Mashabiki zangu wa muziki wako wangapi? Kuna mtu anampenda H Baba tokea enzi za Mpenzi Bubu, humwambii kitu. Mimi sasa nikaa nimekaa tu nikasikia tu saluli nasoma. Nikiangalia Ulaya huko mtu kanitumia hela. Mtu anakuambia hichi goma lako lile la poteza poteza bana. Ile goma lilikuwa noma. Mpenzi wangu ni bebe, mimi nakutaka. Naambia ndio hivyo ndugu yangu. Pasha yuko wapi? Naambia Pasha yupo. Tunaomba mrudi bana, tunaomba mrudi bana. Kwa kuna shabiki wa damu wa mtu, alafu kuna kabila, alafu kuna watu. Ndio maana sisi tunawaambia watu heshimu watu. Kumposti tu H Baba kampuni tayari. Mara kwanza H Baba kutua tu da, kutua tu da. Mimi kuwa tu pale tu na yeye. Makampuni karibia 4 5 ya moto. H Baba kaondoka, akaondoka yote. Umesahau? Si ongea ukweli. Ongea ukweli. Nimeondoka mimi kaondoka yote. Kuna mtu yupo kwa sababu Mungu kamtuma kwa sababu yako wewe. Diamond anaishi na watu vizuri. Hawezi kushuka leo wala kesho, ndo nikwambie sasa. Hawezi kushuka leo wala kesho kwa sababu anajua utu ni nini, kuishi na watu ni nini, na kila mtu ana umuhimu kwake yeye kwa nafasi yake yeye. Yaani mimi sasa hivi sitaki uchonganishi kabisa na bwana mdogo Nyadundo, sitaki uchonganishi.
Umesema kwamba ulivyoondoka wewe mwamba makampuni yakaondoka.
Sasa hilo jibu si unalo? Kwani una? Yaliondoka yote. Juzi tukanirekodi kidogo, kampuni hapo tu imekuja, sio inaitwa nini nini ile.
Ile clip na ulipewa ama ndio ipo kwenye simu ya Harmonize?
Ipi?
Ile clip ambayo Harmonize amekurekodi ile.
Atanipaje sasa mimi? Yeye mwenyewe kashuhudia pale. Alikaa pale anafanya mastering yake ya Sensema. Mimi nimekaa pale nje. Nikampisha mle ndani nikakaa nje. Baadaye yeye kamaliza, ikabidi asubiri kuona H Baba amefanya kazi gani na S2 Kids. Akaona ni mashine moja kufa mtu. Akaanza sasa, oh, hii ngoma kali vipi mimi nikae? Nikamwambia wewe ukae kuhusu nini?
Ngoja kwanza. Kwa hiyo
Si ndio nakuchana, ukae kuhusu nini?
Harmonize anataka kukaa kwenye ngoma yako.
Kwa lazima. Mwanangu ngoma kali, mwanangu naomba na mimi nikae hata nipige verse moja. Nikamwambia hakuna verse moja.
Ngoma inaitwaje?
Ngoma si siri yangu.
Siri yangu.
Yaani mimi nikutangazia ngoma yangu alafu nikamwambia huwezi kukaa kwenye hii ngoma. Tulia. Nasema siku hiyo sijawahi kuwa na hela mabouncer. Alikuwa peke yake, alafu mimi nilikuwa na mabouncer 10. Wananisubiri, yani nimeenda kurekodi tulikuwa na mabouncer 10 wananisubiri nje.
Inasemekana kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz akisikia kwamba Rayvanny na Harmonize wana mpango wa kuachia ngoma, basi Diamond anakuwa na hofu ya kufanya chochote kwenye muziki wake.
Yaani katika msanii ambaye amfikirii msanii wa Tanzania ni Diamond Platnumz Simba. Amfikirii msanii wa Tanzania kabisa.
Kaishavuka huko. Yaani kahama muda mrefu. Afu nilikwambia siku zile, nikwambia Diamond sio level za hapa, ni basi tu. Sisi wabongo tunapenda kuchukulia watu poa. Ndio sababu heshima kwa watu haipo. Ndio maana kuna visanii vidogo vidogo vinaleta dharau kwa wasanii wakubwa. Hizo level hayupo. Diamond yuko level za kina Burna Boy. Diamond yupo level, yani ukimzungumzia Rema, ya hasa nikuulize. Rema alikuja hapa, sasa alikuwa underground tu. Ananichobokea siku zile pale kwenye show yake. Au kuwepo siku hiyo. Sasa leo Rema ndio yule. Rema kama mwingine amelotea lile moja tukaondoka.
Sasa hivi
Safari. Kaachia goma, kaachia albamu, afu ndani ya albamu ngoma iliyoshika jina. Mwa katikati ameimba Kiswahili. Unajua nani nikamwandikia Kiswahili?
Fahamu.
Ndio nakwambia hamna akili. Mimi ndio nimemwandikia Kiswahili.
Rema.
Yeah. Simu yangu kwa. Sema tumeishiwa charge. Ningekuonyesha DM humu ndani wewe. Ningekuonyesha sio sawa, sio unaitikia tu sawa. Nimeandika mimi Kiswahili.